KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Oya, stendi yake achukue.
Wastendi achukue.
Oya, stendi ya nani? Tripod ya nani?
Taarifa ya ndugu yetu mpendwa ambaye alitangulia jana, taarifa yake tuliipata na mpaka hivi ni saa 10 kamili. Kwa hiyo kwa wale wote watakaoalikwa, yani tutunze muda tafadhali. Sawa? Miwechi, tunaanza na familia. Karibu.
Kwa hotuba.
Karibu kwa hotuba ya marehemu.
Benu na mwechi miyomo malelo tumuongea obanda na alamu a marehemu mwingana ebolokoto ya M3. Marehemu abela mubuchibwa ochina la Ramazani Andeke Koporopo ichina la marehemu. Marehemu alobochwa mwa wa 1998 tarehe 16 mwechi wenachi. Ebonde ya marehemu wala jamaa ya marehemu. Marehemu abele nshalangwa jamaa yabashiyenge oyalombwe mbashalangwa. Marehemu inyake ale mbinja lulunzuko ashimo bochibwa jamaa yabashimuma mbashimuma lake china aya mochibwa nyakyo marehemu bochibwa Nyasa. Marehemu ikonda la marehemu kuoa. Marehemu alokonda bachiba babele macho ya kwanza talobota kwa marehemu anabota macho anakonda macho abele macho marehemu abele ambochibwa Mwashite Banyek Mwashite Bakyambe Makyambe Mwashite Makyambe macho marehemu abele anabatikana kibota bana basato bana abele ba machi wa sato wa lome wokiwa lome aloetana abele mwamba wabashinyaka. Marehemu alobota bana basato bana baleo na ncholomo achi amarehemu. Marehemu abelachi au kulima tabelachi ose aya masomo alo shila somo la tano madogo benu miwechi miyomo tunaona bato bose tuweke na bwano bashika tawotochi miole yose ya mungo abaelele tumbakalwa mwa marehemu yose osa yose ya mutumela meme beno emedwa mwenombe mugakele ulose.
Miwechi longe. Okay. Tojaribu iumbwa ile mutenjo ano maana hii itusi au watu mabuka. Sawa?
Miwechi. Miyo mulonge. Msaki kidogo mpaka mtenja no wikelele mtana kwilwa ejwa hiyo tu. Kuzaa kwa marehemu. Marehemu alibahatika kuzaa watoto watatu.
Na mke wake wa pili ambao wanawake ni wawili na mwanaume mmoja, mjukuu mmoja. Hivyo basi mwanaume akatoweka bado mchanga. Kifupi, marehemu ameacha familia ya watoto watatu ambao watoto wawili, mjukuu mmoja, mjukuu mwicha mwechi icha hii mwisho wao kisha vingi vya kiamanda vitu vyahusika na ano alondo ano tumo tinalo.
Miwechi longe beno miwechi miomulonge eno mongeano ile sauti ya di village serikali yenu mongeano. Kwa hiyo village ya tena nibo mboto nitu tuishi na tusukumanga sana mwene tumbuka ya M3 ashili nsako ya sana mbuka mtu wange ne mango batu. Kwa hiyo mbuka tuishi bena manga ishi tende ila ya eta miambo yake yose bishi byatelela unu mtu atuzidila mana yake tu, lakini tabyawezekana Mungu aundewe zaidi sana tofauti betu mitumalenga matushi mulinganya. Kwa hiyo twatenda pole manga pole manga pole manga twashikwa na huyu tuntuwi ulu pole manga kabisa na miambo yose yatu itila miambo yose yatu itila twabe amabo o mamone onge na ya mwisho ile nibo ano tunaya yele utumbuchwa betu bose toto anyano ale maki matuba to mabo o bila bitu uma inu sanyangala itu atupata enu na mamboka migwe chilonga
Karibu mabingwa, mabingwa.
Benu miweki mabingwa charme Vigogo charme juu ya charme hotuba fupi. Watu wengi watashangaa sana kwa nini tunasema mabingwa charme na kwa nini tupo hapa. Sisi ni kundi linaloitwa Mabingwa Mashujaa wa Upendo. Kundi hili la Mabingwa wa Salamu liliundwa nchini Burundi mwaka 1971. Sisi kwanza kabisa kusaidiana sisi kwa sisi katika shida na raha. Kwa mfano, hapa tupo kwenye msiba, hatuwezi kuwa kwenye raha tu, lakini kwenye shida tusiwe pamoja. Na ndio maana watu wanatoka sehemu mbalimbali ili kuja kushirikiana na familia kwenye shida ambayo tumeipata sisi wote hapa, Mabingwa Shari. Lakini la pili, kudumisha upendo, amani na maendeleo duniani kote. Kwa maana hiyo, hapa tulipo kwanza ni upendo ndio uliosababisha sisi tuwepo hapa. Kwa hiyo sisi kama mabingwa, kwa upendo wetu na shida tuliyoipata, tutashirikiana pamoja na familia hadi pale tutakapotinda musba. Mashujaa wa Upendo Charme, Vigogo Charme, Jua Charme. Asante sana.
miwechi.
Enu
Chilonge nile motenda ikambo obanda na kanisa shieta unombocho atoshika ale mwana kanisa ya Neo-Apostoliki, kanisa lya kimitume, kanisa twasikitika manga sana mwingi naishikwa na unondo kweli. Kwa hiyo twakanya balya bose batwa hamuchunge maono sobya sobya uichukwatele chano na familia hamuchunge zeto na betu bose tuba muchunge mpaka uhishia benu mibwechi.
Okay, tunafika kipindi cha picha. Kwa hiyo tafadhali sana, tukitaja kundi muwe tayari kuja, maana muda umeenda. Sawa? Tunaanza na familia ya marehemu, karibu. Baada ya hapo watoto wa kike, kisha village ya M3, baadaye kanisa. Karibu.
Mimi walinzi mrefu sasa.
Marafiki mujiandae. Tunaita marafiki wa marehemu. Marafiki wa marehemu.
Watafurahi siku ile na
Marafiki wa marehemu. Bisambo vya marehemu.
Waliogopa maneno ya Mungu watakaa pamoja na Bwana Yesu juu, wataimba hosana, hosana, sifa kwa Mwana-Kondoo.
Mabingwa sasa mnajiandaa. Mnajiandaa.
Watavikwa ile taji
Iwechi mira mulonge tumwetaniwe ya kwanza wakanyamanga sana weno mutolera kwanza hano ila tunasa kidogo tunato sindano bakaba ni mwakang'ando inatuli nano niwechi betu jamaa ya bashinjo kubashabule bashalangwa ino ng'ando mwaka elfu atano bitu mwisemba kila mtundu kuchitosi uja ayungwa alembe aule ano nitie bikolo bya kikumbuka ronge aule ano niwechi roge milomo.
Ni uweti ni kwamba kwa dakika kidogo tu tuvumilie ili tuweze kusikiliza neno la kutufariji, maana walio wengi huwa wanakumbuka wakiona.
Kibe champya bila nchongo imatelana na betu tumuibele tuli muibelela geto bantu betu tuli ba notable tuli biroto buku bolaya tubetele ere biketa betu.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.